Zamani nilikuwa nikifika hapa Segera, mimi ndo nilikuwa nikiamini kwamba nimefanikiwa kufika Tanga, kwa sababu kutoka hapa kuelekea Tanga mjini sio mbali. Na kipindiko mimi nilikuwa nasoma pale maeneo ya Pongo sekondari nazungumzia. Na leo nipo maeneo ya Segera na hapa ndio njia panda ya kuelekea Tanga mjini, lakini ndio njia panda ya kuelekea Moshi pamoja na Arusha. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado tunaendelea na ziara ya Mheshimiwa mbunge viti maalum, namzungumzia Sonia Magogo ambaye anafanya ziara kwa ajili ya kutembelea jimbo lake, lakini Tanga nzima kwa ujumla ambapo yeye anatokea. So kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya utakuwa mwanafamilia yetu, na chochote ambacho kitakuwa kiki happen utakuwa wa kwanza kukufikia.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Basi asante. Mimi nitakuta ikalani kani tuone namna ya maendeleo. Sawa. Dada vipi salama?
Safi habari za mishughuli za kupotezana, huonekani kama ziwa nyota.
Safi bwana. Ah, njema. Ah, sio mbaya. Bwana nipo. Ehe, za tangu gulo. Haya, tuwechibula kale hapa. Karibu mheshimiwa.
Kwanza niwapongeze sana kwa hatua hii mliofikia. Hongereni sana kwa hilo. Ila mimi sitakuwa na maneno mengi, nimesikia, nimeona hapa mahitaji nitayachukua. Kuna vitu ambavyo nitaweza kufanya, lakini kwa sasa hivi naomba niahidi nitachangia 200,000. Nimekuwa na mzunguko mrefu sana, kwa hiyo hata hali yenyewe imekuwa na bado naendelea na mzunguko, kwa sababu kama mlivyosikia kwamba mimi ni mbunge wa Tanga nzima, kwa hiyo natakiwa kuhudumia wilaya zote zilizoko mkoa wa Tanga. Kwa hiyo na ziara yangu imekuwa ndefu sana na bado naendelea na ziara. Kwa hiyo naomba nianze kuchangia hiyo 200,000. Vile vile nikijaliwa na chochote, nadhani mawasiliano utakuwa nayo sawa. Sawa.
Vipi? Wema. Mambo yako?
Hali nimeshaanza kuongea kuhusu changamoto nyingi sana za wilaya ya Handeni. Kama kuna watu ambao walikuwa wanasikiliza, wanaangalia TV au wanasikiliza redio watakuwa wamenisikia. Nimeongea masuala ya maji, nimeongea masuala ya ardhi, masuala ya viwanda kwamba watufungulie viwanda ndani ya Handeni. Kuna ngozi, kuna inaweza kufungua viwanda vya ngozi, viwanda vya matunda, vijana wakapata ajira na wilaya yetu ikaendelea. Kwa hiyo ninaendelea kuzichukua hizi changamoto nyingine na kuzipeleka, na nina imani Handeni itabadilika tukishirikiana nyinyi pamoja na sisi. Kwa pale mnapoona changamoto ya aina yoyote msisite kunifikishia ili na mimi niweze kuisemea, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuwasemea nyinyi. Sio rahisi waziri wa wizara fulani awe anajua kila kijiji cha Tanzania, kila kitongoji cha Tanzania, kwa sababu Tanzania ni kubwa, na ndio maana tukawekwa sisi wawakilishi ili
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.